So I want to show you the three types of tractors that we use and share a little bit about them.
Kwa hiyo taonyesha aina tatu ya tunazozitumia, alafu taelezea kidogo kiundani.
First, when the chicks arrive, as day-old chicks, immediately we bring them outside.
Kwa hiyo wanapokuwa wanafika tunawatoa nje hivyo vifaranga manake.
And we put them into a small tractor that's 2 meters by 1 meter by 1 meter.
Kwa mita 1 kwa mita 2 manake mapana unakuwa mstatili huu manake. Mapana mita 2, marefu mita 1. Kwa hiyo wakishafika tu nawatia. Wao wanaita trekta za kuku, lakini manake sisi kwetu tunaita nini? Vibanda au nini tunajengea? Vibanda vya kuku vya namna hiyo. Ni kama maboksi.
Okay. So this one, we've just put the shade on top.
Kwa hiyo tunaweka kimvuli juu.
But what I recommend, which is what we did on the second one, is 2/3 you put shade all around.
Lakini nitakachoshauri kwenye mita 2, robo tatu ya hizo mita 2 unaweka kivuli.
So this much will be shaded and this much will have an open area for them to be in the sun.
Jamani, mfano huu ndo huu kama aloweka hapa ubaoni kwamba nusu hiyo robo tatu ya hiyo unaweka kimvuli, kilichobakia hicho akinakaa bila kimvuli.
Like we said, we want them to be in the sun so they can have access to the vitamin D, they can get the fresh air.
Kama ambavyo mmesema kwamba wanatakiwa kuwa katika jua ili wapate vitamin D jamani.
Okay. Now, in the cold season, for the first 2 weeks, they need to go into the nest box.
Kwa hiyo kwa wakati wa baridi, in the cold season, in the very early 2 months.
In the cold season, Sorry? For the first 2 weeks, they need to go in the nest box.
Kwa wiki 2 za mwanzo wanatakiwa kwenda kwenye box jingine manake.
Which is the one we talked about, which is this one.
Ambalo ndo hili mmezungumzia hapa. Mmeliona hili?
Okay. It's just a small box. It's a 60 by 60 and it's 20 centimeters high.
Centimeter, 60 centimeter.
Yeah, everything will be centimeters and meters, yeah.
Kwa hiyo sentimita 60 maana yake box ya sentimita 60 kwa 60 mraba huo maana yake. Kiboksi cha mraba.
So it will be, yeah, 60 by 60, 20 centimeters high.
Alafu kwa urefu sasa inakuwa ni sentimita 20.
Now, when you first get to the chicks, all 100 might fit in the one box.
60 kwa 60 huu ni mraba manake, ule mraba wake. Huku 60 na huku 60 manake inakupa mraba. Sasa kwenda juu manake haya ni mapana, mapana pembeni. Halafu marefu sasa kwenda juu ni sentimita 20. Umefahamu eh? Na unapotengeneza kwa mara ya kwanza vifaranga vinapokuja manake vinaweza vikakaa vyote kwenye boksi moja.
Okay. So when you first get the chicks, 100 chicks might fit in one box.
Kwa hiyo vifaranga 100 vinaweza vikakaa kwenye boksi moja.
But even after 2 days, they won't fit.
After 2 days.
After 2 days, even after 2 days, they won't fit anymore.
Lakini baada ya siku 2 hawatoshi tena.
Then you'll probably have to separate them to 50-50 into one box.
Lazima uwatenganishe 50 kwa 50.
So for each group of 100,
Kwa katika kila vifaranga 100
you'll probably need 2 of these boxes.
Unahitaji mabox kama haya mawili.
So this is what you do.
Kwa hivi ndivyo utakavyofanya.
If you are the manager,
Kama wewe ndio meneja, mkurugenzi,
instead of always giving them, always being having to watch the chickens, you just have a few small jobs.
Kwa hiyo badala ya wewe kuwa unaangalia kuku kila wakati mpaka wanakupa jina bwana kuku, unafanya kazi ndogo tu manake.
But let me explain the rest and I'll show you what we do.
Ngoja kwanza nielezee vilivyobakia alafu tutaenda ndani zaidi.
So if you are in an area that's not fenced or you have dogs or animals around,
Kama upo katika maeneo ambayo hayana fence, kwa Kiswahili ndio uzio.
Maeneo ambayo hayana uzio na kuna mbwa au vitu hatarishi, manake ambavyo vinaweza vikazuru vifaranga vyako.
Because we've had dogs, the lid is not secured. They'll push the lid open. We've had dogs get the chicks.
Kwa mfano hivi vya 60 kwa 60 hivi vinatengenezewa majani, mbwa ukipata sometime wanapush tu, wanaingia wanakula vitu.
Okay, so if you can stand there, sorry. So what we do is this whole box has the chicken wire.
Kwa hiyo cha kufanya manake hili box zote linakuwa lina waya manake ama nyavu.
So we open this box and we put the nest boxes inside to protect.
Kwa hiyo tunafungua hili la kwanza alafu tunaweka hayo madogo madogo mawili ndani kwa ajili ya ulinzi.
Okay? Make sense? Then in the morning, you can just, because there's no bottom, you can even just lift the box up, then the chickens can go.
Manake kwa sababu ni asubuhi unapoamka unaweza tu ukanyanyua lile boksi papo alafu kuku wakaendelea na shughuli zao manake.
Okay, in the season where it's very cold,
Kwa hiyo katika nyakati ambazo ni baridi sana,
if the ground is uneven,
kama ardhi yako ndio hivyo haijakaa sawa,
you don't want the cold air to be coming in.
kwa hiyo hutaki kuruhusu hiyo baridi iingie ndani.
So if you see there are some gaps around the box, you need to fill in with some grasses.
Manake kama unaona kuna sehemu ambayo ina nafasi unatakiwa kuijazia na majani.
So the chicks will keep each other warm with their body heat and with the grasses which are around.
Kwa hiyo sasa vile vifaranga vitajipa vyenyewe joto vyenyewe kwa wenyewe na yale majani ambayo umeyaweka.
Okay? Okay. So now this box will be big enough for maybe the first 2 weeks or so.
Sasa kwa boksi hili inaweza kawa linatosha kwa kama wiki 2 tu.
Okay. Then once they're getting too big for this box, they move to the big house.
Kwa hiyo wakishakuwa wakubwa zaidi ya hapa, manake unawahamishia kwenye hilo boksi kubwa.
Okay. This nest, this house is a A-frame, and it's 3.2 by 3.2
Mita au centimeter.
meter.
Kwa hiyo unaanza kuona kajumba hako kakuku kabwana kuku haka kajumba kabwana kuku kana A hiyo ambayo unaiona na kanakuwa kana vipimo vyake ni mbili, ni 3.2 3.2, you say centimeter eh?
No, meter.
Mita.
A 3.2 by 3.2 centimeter would be this.
Mita. Jamani, kwa hiyo mraba huu jamani, kwa sababu kipimo cha huku kikiwa hicho huku na huku hicho hicho, maana yake ni mraba huu.
Okay. It's, again, the one I showed you, this one. Okay. You can use bamboo, you can use poles. But the reason I like bamboo is bamboo is very strong, but it's also very light.
What is that bamboo?
Bamboo is...
It's kind of this stick.
No, it's bamboo. It's those... I don't know if you have bamboo on the island, but it's those... It's a type of plant.
Kama miti ya mianzi, lakini sio mianzi. Ni mianzi. Ndio inaitwa bamboo, sio?
Okay, have you got it? Okay. So, let me give you a couple of numbers. If you are keeping a broiler chicken,
Kama unafuga hao broiler,
you can keep 10 chickens per square meter. Okay.
Mimi na tafsiri tu. Kuku 10 kwa square meter.
You can, if you are keeping a laying hen, the ones producing the eggs,
Lakini kama unafuga wa mayai,
you can keep 4.5 per square meter.
4.5 what?
Chickens.
4.5 chicken.
Yes, I'll explain now.
Kuku 4.5 jamani, mimi sielewi, mimi na tafsiri tu.
Okay. Now I'm not saying you cut the chicken in half, but if you have 2 square meters, it means you can keep 9 instead of 8.
Manake kuna wengine kwa square hizo unaweza ukaweka 9 na sio 8.
Okay. So if we multiply 3.2 times 3.2,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hapo ngoja. Kuku 10.
This is mathematics, bro. Let us go slow.
Okay.
Kuku 10 wanatakiwa wakae kwenye square hapo. Square mita ngapi?
Mimi mwenyewe sijaelewa. Kwa hiyo amesema yeye ataelezea, ndio maana mimi nimetulia.
Kuku 10 wanatakiwa wakae kwenye square mita 10, alafu kuku wa au ni kuku wa nyama, kuku wa mayai wanatakiwa wakae kwenye square 4.5 mita.
Mimi mwenyewe sijui, amesema anaelezea, labda tumsikilize. Kama hataelezea tumuulize, au tumuulize kabla hajaelezea. So the question was just asking, so is 10 chicks, they are staying in this 10 square meter?
No. 10 chickens in 1 square meter.
Kwa mita moja, kwenye mita moja manake kuku 10 kwenye mita moja. Kuku nne na nusu, how many meters here? Four.
No, so you can keep 4.5 chickens in 1 square meter, or you can keep 10 broiler chickens in 1 square meter.
Kwa hiyo hiyo kwa square mita moja, hawa wa mayai unawaweka wanne na nusu, hawa unawaweka 10. Umefahamu?
Okay. Are you with me?
Kwa hiyo tuko pamoja hapo?
Okay.
Haya, sema, unasemaje? Una swali?
Okay, so now if you have a 3.2 by 3.2, you multiply to find out the square meters. So if you have a 2 by 5,
Kwa hiyo ukiwa una 2 kwa 5 unagawanya,
that is a 10.
Inakuwa 10.
So if you have a 3.2 by 3.2, the square is very strong.
First, we just back here.
Okay, don't worry about this. Okay. So if you have a 3.2
Kwa hiyo ukiwa una 3.2
times 3.2,
mara 3.2,
it gives you 10.2.
Maanake utapata jibu ni 10.2. Hesabu hizo utaelewa tu.
So that means 10 chickens
Sasa hii inamaanisha hivi vifaranga 10
in each square meter, and you have 10 square meters.
Alafu unakuwa una square mita 10 manake.
That means in this structure,
Manake sasa katika mchoro huu
you can keep 100 broilers.
Manake unaweza ukaweka hao kuku wa broiler 100.
Okay?
Wewe kama hujaelewa sema sijaelewa tu.
Everyone with me?
Kila mmoja ameelewa jamani? No.
Okay. What?
They have not understand. Repeat again.
Sikia Baraka.
Okay.
Hapo lazima asiende haraka. Yaani hapo hapo kwenye square, sababu tuko kwenye kuku 10. Nataka kujua kuku 10 amesema wanakaa
Square mita moja.
Square mita moja.
Hawa wa mayai square mita moja.
Sasa hao mayai
Box letu jumla ni square mita 10. Manake ukipiga hesabu kwa square mita 10, manake unaweza ukaweka kuku wa broiler 100 kwenye square mita 10 ya kibox chako. Umefahamu? Hapo tuko pamoja? Oh, I am a teacher now. I make it.
Okay, you figured it out. So, let me show you again. I want to show you one more so you can see. Okay, so now we have the ground here.
Kwa hiyo unayo ardhi yako hapo.
Okay, so we have 1 meter,
Kwa hiyo unaona hicho kimita kimoja, hicho cha pili, hicho cha tatu,
2, 3, point two.
3.2.
Okay, then we have 1, 2, 3.2. Are you with me?
Hapo tuko pamoja?
Okay, here
Tuko pamoja?
10 chickens can fit.
Maana yake sasa kaboksi haka hapa vifaranga 10.
Okay, here 10 can fit.
Na hapa 10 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 na hapa 10.
10. Okay. Now when we add up these spaces, it will make one box, one more box.
Maana yake sasa vinafasi hivi, so when you join this,
When you add up all of these spaces, it will also make one box.
Maana yake hivi vinafasi hivi, hizi nukta mbili hizi ni sawasawa na kiboksi kimoja, maana yake jumla yake. Maana yake wanaweza wakaingia wengine 10 tena.
Okay. So now we have our 10.
Ehe, kwa hiyo hapa tuna 10.
So can they see? So have you seen?
Kwa hiyo hapo jamani mnaona? Mimi nitakaa huku ili mwe mnaona.
Okay, now if you're keeping a layer chicken, it needs more space.
Manake kama unafuga sasa wa kutaga mayai wanahitaji nafasi zaidi.
So you can keep 4.5 in each space.
Manake unaweza ukaweka 4.5.
So that means the total you can keep here is 45.
Manake unaweza ukaweka 45 for laying eggs.
For laying hens, yeah, the ones that lay eggs.
Kwa hiyo wale ambao wanataga mayai manake utaweka 45. Lakini kwa wale wanyama manake umeona 10 ya hapa na 10 ya hapa na 10 ya hapa, ukizijumlisha hizi 10 zote hizi na hizi za hapa unapata 100. Umefahamu? Ndio hesabu alikuwa anaizungumzia hapa. Kwa hiyo 10 10 hizi zote ukizijumlisha kwa wale wanyama wale mabroiler unaweka 100. Lakini kwa wale wanaotaga mayai unaweka 4.5 ambao ukipiga hesabu hapa kwa wote hapa inakuwa ni 45. Unaweka 45.
If you want to make it 50, you can make it a 3 for the hens. If you want to just make an even 50,
Lakini kama ukitaka kuwaweka 50 hao wanaotaga mayai, basi hesabu yako ya kiboksi itabidi ibadilike, itabidi iwe 3.4.
you can do a 3.
Badala ya 3.2 iwe 3.4.
You can make it 3.4 by 3.3.
Kwa hiyo huku inakuwa 3.4 na huku 3.3, maana inabadilika box letu, badala ya kuwa mraba inakuwa mstatili.
Okay? The laying hens need more space than the broiler chickens.
Kwa sababu wale wanaotaga mayai wanahitaji nafasi zaidi kuliko wale mabroiler.
Okay. So right now,
Kwa hiyo sasa,
on our base, we have eight tractors to keep 800 chickens.
Kwa hiyo sasa kwenye sehemu yetu sasa hivi tunaowekea kuku tunavyo, you have 80 80 80
We have eight tractors keeping
900 800.
800, eight tractors keeping 800 chickens.
Kwa hivyo vibanda ambavyo vimechorwa hapa wao wanavyo nane ambavyo vinawaweka kuku 800.
Okay, so you build 8 of these structures that I showed you.
Kwa hiyo unajenga aina hii kama ambavyo nimekuonyesha.
You can keep 800.
Kwa hiyo unaweza ukaweka 800.
One can keep 100.
Kwa hiyo moja inaweka 100. Kwa ukifikiwa 8 800.
So, yeah. The reason we don't go bigger than 100 is it becomes difficult if the structure gets too big to lift and pick and move.
Na wakati mwingine kwa nini hatuwajengi makubwa sana? Kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kuvihamisha hivyo, kuvibeba kama ukijenga likubwa.
Okay. So now the nice thing with this is even with two people, I've seen them take this tractor and with two strong men, you can lift very high like this, and the chickens will follow the shade.
Na unaweza kuona wakati mwingine it means that they are just scaling and then the chick they are down, they can follow the shade.
Yeah.
Hii kazi. Manake unaweza kikabebwa hicho na watu wawili alafu vile vifaranga vinafuata kivuli. Sasa sijui unakuwa unaenda wapi? Sielewi.
Okay. Now you lift, you walk, you move it here.
Elewa mbele. Manake unabeba, unatembea, alafu yani kama kana kwamba unahamisha manake.
And if it's sunny outside, the chickens will just follow you.
Manake kama ni kuna jua nje, manake vile vifaranga vitakufuata.
Then the chickens, they all come, they hide under the shade.
Alafu vitakuja vitajificha chini ya kile kivuli, alafu unarudisha tena.
You drop. Okay.
So it's just the issue of moving from one place to another place. Kwa hiyo jamani, hapo ni issue tu ya kuhamisha kutoka kibanda, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay. So now, how do you clean? Let me tell you, why do we shift the chickens?
Sasa nataka niwaambie kwa nini tunawahamisha hawa hivi vifaranga, tunavihamisha.
Okay. The first reason we shift the chickens
Sababu ya kwanza kwa nini tunavihamisha vifaranga,
is they're not sitting in their own manure and filth, and they get a clean environment every single day.
manake wao kuku hawataki kukaa katika mbolea zao wenyewe, manake wanatakiwa kukaa kwenye eneo jipya kila siku.
So many of the diseases and the sicknesses we get from chickens,
Magonjwa yote ambayo yanatokea kwa kuku,
it's because they're breathing in that bad air all the time from their manure.
kwa sababu wanavuta hiyo hewa ama harufu mbaya kutoka katika mbolea zao wenyewe muda wote.
Okay. Could you imagine if you had to go every single day and clean out the chicken coop?
Hivi inakuwaje kama ukiwa unaenda kila siku na kwenda kusafisha banda la kuku kila siku?
How long will it take you? You'll spend an hour every day cleaning, getting the grasses.
Kila siku una saa moja la kusafisha banda.
Do you know how long it takes me to clean a pen for 100 chickens?
Unajua mimi inanichukua muda gani kusafisha kibanda cha kuku 100?
30 seconds.
Dakika 30.
30 seconds.
Sekunde.
Yes. You lift, you walk, you put down, clean.
Kwa hiyo unanyanyua tu unaweka sehemu nyingine, imeisha.
So which means that this structure is open on the bottom.
It's open on the bottom.
Wow.
It means they are down on the ground.
Yeah, they're on the ground. They're straight on the ground. The bottom there is open.
Baraka, niulize swali. Sasa kwenye banda
That's clean.
kule chini anakuwa ameweka nini? Yaani kuna kule hamna kitu.
Hamna kitu.
Kwa hiyo maana anapohamishia hahamishii wale vifaranga wakiwa kwenye majani, anahamishia kitu chini tu tena.
Wako chini na anabeba wanafata wenyewe.
So they put their house.
Can I show this picture please?
Yeah.
Hebu turudishe tena.
Sasa tunaenda kwa vitendo.
They're on the ground.
Kuna nini hapo chini?
Na wewe chini hamna chochote.
Just Moses
Ufanye
Ya, ngoja tuongeze.
and carry, we clean the place.
huo ni mwanya.
We transfer that thing.
You don't even get your hands dirty.
Hii ni nyasi.
Hapa katengenezwa
You don't even touch the manure.
Hapa kuna waya eh. Maana
So when we are making
Yaani chini panakuwa
wako chini.
that thing, that page,
hamna kitu, panakuwa ni kijumba tu.
Chini.
that structure, we put some holdings where we can
Ndio maana nakwambia anahamisha, anasogeza. Sasa je, pale
Chini.
carry
Yeah. Or you can even just grab the planks on the bottom, you just lift.
on the bottom.
So all, Baraka, you can tell them all of these structures, there's nothing on the bottom.
Yes.
It's open.
Kwa hiyo katika hivi vibanda vyote hakuna kitu chochote ambacho kiko chini. Wako chini maanake wanakanyaga ardhi.
They're on the ground, they're eating the bugs, they're getting the grasses, they're eating the weeds.
Kwa hiyo wanakuwa wanakula humo, kuna wadudu chini ya ardhi, wanakuwa wanakula vitu mbalimbali maanake kama mnajua kuku wetu hao.
Okay, so the first reason we do this is it keeps the chickens healthy.
Kwa hiyo sababu kubwa ya kufanya hivyo inawafanya kuku wawe na afya manake vifaranga vyetu.
We've seen it where the guys, they were being a bit lazy and they left the chickens for maybe 2 or 3 days.
Kwa hiyo watu kama wakiwa wavivu wavivu alafu wakaacha kuku kwa siku mbili siku tatu,
And you can see the chickens, they start getting like a cough.
unaanza kuona wale kuku wanaanza kupata kama kifua hivi, wanaanza kukohoa kohoa.
It's because they're breathing in the bad air.
Kwa sababu wanavuta harufu mbaya.
If I made you go live in the toilet,
Inakuwaje kama nikifanya sasa hivi wewe nikuweka choo ndo ikawa geto lako?
you will also start coughing.
Eti vijana, lazima utaanza kukohoa eh?
It's terrible.
Ni harufu fulani ambayo haivumiliki kwa muda mrefu eh?
So we had it happen where some of our chickens, they started getting a cough because they were left for too long in one place.
Ndivyo ambavyo inatokea kwa kuku wetu, maana tunakuwa tumewaacha kwa muda mrefu katika eneo chafu, kwa hiyo wanavuta harufu chafu, wanaanza kukohoa.
So the guy said, no, we need medicine. These chickens, they're sick.
Hao wanasema, watu wanasema unahitaji dawa, hawa kuku wanaumwa.
I said, no, the chickens are not sick. They're living in the manure.
Sema hapana, kuku hawaumwi, wanaishi katika mbolea.
They are getting sick because of that.
Kwa hiyo hiyo ndio inasababisha wao waumwe.
So they lifted, they shifted.
Kwa hiyo wananyanyua, wanahamisha sehemu nyingine.
2-3 days, the cough was gone.
Siku mbili, siku tatu, kifua, nitaka kusema kifua kikuu. Kifua kinaondoka.
Okay.
Yes. Sasa pale anapokuwa amewahamisha, palipobaki kuna mbolea, anabaki anapasafisha kwa niaba, siku nyingine ataweza kuwarudisha au hawarudishi tena pale ile eneo.
Shangaa ukawanyanyua ukafika mpaka pwani mchangani. So it's just asking when you lift it up and just squeeze it in another place. So in that area where they were before, It means you are just cleaning that area so that you can bring back later or the day after, or what are you doing?
No, you leave it. You leave the manure there.
Kwa hiyo unaacha ile mbolea pale.
Okay, so
So it means that you cannot bring that chick house again in that place ever.
no, not never, but after some, you want to give it some days before you bring it back again.
Kwa hiyo anasema unaweza ukarudisha, lakini lazima uachie muda kwanza upite kwa kipindi fulani.
Yeah. So the chickens, okay, so let me explain like this. To keep one house of chickens,
Kwa hiyo kutunza kijumba kimoja cha vifaranga
you need an area of a 20 by 20.
unahitaji eneo la 20 kwa 20 mita.
That will give you enough space to bring the chickens through that whole space
Maana hiyo itakupa nafasi nzuri ya kuhamishahamisha hicho kijumba hicho, maana
without them coming back again.
bila kurudia sehemu ile ile.
Do you know the best thing you can do once the chickens have been on this space?
Unajua kitu bora ambacho tutafanya kama kuku wako wakiwa katika hii sehemu?
Why do I say we don't want to clean the manure?
Kwa nini tunasema tuhitaji kusafisha ile mbolea?
What is this space?
Ili eneo ni nini?
It's the garden.
Ni bustani hii manake.
So after the chickens are done on this place,
Kwa hiyo manake kama vifaranga watakuwa wamemaliza kwenye hii sehemu, unapanda kibustani chako hapo.
you plant your garden. And now your garden is going to be growing so much better because it's full of chicken manure.
Na bustani yako itakwenda kuzaa sana kwa sababu itakuwa imejaa mbolea ya kuku manake.
And the chickens
Alafu sasa hao kuku,
have eaten all of the bugs and the cutworms and the grasshoppers, so the pests are less.
kwa hiyo manake na kuku watakuwa wameshakula mapanzi, ile minyoo watakuwa wameshaipunguza manake. Kwa hiyo wadudu watakuwa ni wachache sana kwenye kusumbua kwenye mimea yako.
So the chickens, they're your spray and your fertilizer in one animal.
Manake kuku ndio atakuwa dawa zako za kumwagilia ndo kuku na mbolea ndo kuku huyo huyo. Manake amekupa vitu viwili kwa wakati mmoja.
So they're your decompound,
Kwa unakuwa una mbolea yako ya uozo hiyo,
they're your spray. That is why we shift them every day.
na hiyo ndo dawa ya kupulizia, ndo maana tunahamisha kila siku.
Okay. Then they're also, because they're controlling the pests,
Kwa sababu wao ndio wanakula hao wadudu.
also, even if the environment is clean,
Hata kama mazingira ni safi manake
we still want to shift every day.
bado tunahitaji kuhamisha kila siku.
Okay. Sometimes people will look at the area where they are and they say, oh, today it's not so dirty. Let me just leave another day.
Wengine wanaweza katoka kasema, unajua leo hapa hawajachafua sana hapa, ngoja tuache hapa hapa.
What are they getting from the land?
Kwa nini wanapata kutoka katika ardhi?
Wadudu. So you want to give them a new place every day to get the bugs and to get the grasses growing up.
Manake lazima uhamishe kila siku ili wagonge wadudu hao. Wadudu, huyo kupe huyo.
They'll even
Wadudu na majani.
eat some of the weeds.
Manake unaweza akawa anakula hata aina ya magugu ama majani majani yale ambayo yanaota.
That brings me to my next point.
Ambayo hiyo inanipelekea mimi kwenye pointi nyingine.
They are good at weeding your garden.
Manake kuku pia wako vizuri katika kupalilia manake.
So when the chickens come through and they eat the grasses and they poop on the grasses, it causes the grasses to start to struggle.
Manake kuku wanapoingia na kuanza kula zile nyasi na kukanyaga kanyaga pale, manake wanafanya ni wanafanya yale manyasi kuhangaika, yanakuwa yapati nafasi ya kukua na kuharibu manake ama kuathiri kitu.
So instead of weeding with the hoe,
Maana badala sasa ya kulima na jembe lako
you are weeding with a chicken.
unafanya hivyo kwa kuku.
So after the chickens are done, you'll see the land will look a lot cleaner.
Manake baada ya kuku kuwa amemaliza unakuwa unaona pako sawa.
You go and get God's blanket
Unaenda unachukua blanketi la Mungu unaweka tu hapo juu.
and you cover, and the weeds will struggle to come back up.
Alafu sasa yayo magugu yanakuwa yanapata shida kurudi tena kwenye uhai wake manake.
So what is the manpower needed to weed the garden?
Kwa hiyo sasa nini kinahitaji nguvu ya mwanadamu kutoa magugu?
It's this
Kwa hiyo ni kuhamisha tu hicho kibanda.
And it's this.
Kwa hiyo hapo ni kuweka hilo blanketi na kuhamisha kibanda tu.
Okay. Minimal wastage. We don't want to waste our energy.
Hatutaki kupoteza sana nguvu zetu.
Okay.
Jamani, yanawaelea haya mambo kwenye Biblia imeandikwa.
Mimi na swali tafadhali.
Swali. Net. Swali.
Swali langu ni kwenye hilo banda. Hilo banda ni hao kuku wa muda gani? Kwa maana hata wale kuku wachanga kabisa naweza nikaweka kwenye hilo banda la namna hiyo.
Tunazungumzia habari ya vifaranga hapa. Huku kuna vifaranga gani vingine?
Ndio, yani ndo nasema vifaranga.
Sijakuelewa swali.
Maana vifaranga si kuna, yani inategemea na muda ambao wanao, kunakuta wale wa wiki 2, wa wiki 3, wa wiki ngapi.
Nisaidie.
Sasa mimi nauliza hata wale kabisa wadogo wa wiki 2 naweza nikaweka kwenye banda namna hiyo na bado wakawa salama?
So she's just asking for this chick for how many weeks? 2 weeks, 3 weeks, or for, because there's a different kind of these chicks where we can keep it. So in this kind of this small house, we can put here for the chicks which they have how long after hatching, after BHD?
Okay.
2 weeks or 3 weeks?
Are you talking about the village? Is she asking about village?
No.
Or she's asking about the broiler?
She just asking, no, she just asking the over question about if it is a boiler or if it's this laying eggs. That's maximum that if you want to put, for instance, here, the chick. So is you just put here the chicks for 2 weeks or for 3 weeks?
For which one? For the big tractor?
Yes.
Okay. So let me just go over it quickly. So in the nest box, if it's a cold season, you need to be putting them in and out of the nest box for 2 weeks. I just want to go over everything just so we're clear.
Before to put that, for how long these chicks have to be after BHD?
They go straight here.
They go straight.
Yes.
That's the Wanaenda moja kwa moja, yani sio mpaka wasubirie wawe na wiki 2 ndio uanze kuwaweka humo.
Okay.
Yani wakishatotolewa tu nyumba yako ndio hii.
Day one.
Siku ile ya kwanza tu wakishatotolewa huku.
Naomba niulize swali hapo.
Asante Net.
Okay, thank you. So
Swali.
day one. Yeah. Okay, so I just want to go. So let me just be clear on the timeline. The first 2 weeks, they're in the small tractor.
Kwa hiyo wakishazaliwa tu wanawekwa moja kwa moja kule. Kwa hiyo katika zile wiki za mbili za mwanzo wanakuwa kwenye kile kibox kidogo, au wenyewe wanaita hicho kitrekta kidogo.
If it's cold season, you need to put them in the nest box every night for 2 weeks.
Manake after, say it again.
If it's cold season, you have to put them in the nest box every 2 weeks, for 2 weeks.
Manake kwa wiki 2 lazima wewe unaweka kwenye boksi jingine, kama kitundu hicho, manake kwenye hivyo vitundu kama kwa wiki 2 hivi.
When they are 2 weeks, they're big enough they can keep themselves warm.
Kwa hiyo manake nini? Manake kwenye nyakati za baridi kama ukiweka kwenye hivyo vitundu kwa wiki 2, baada ya wiki 2 watakuwa wakubwa wa kutosha ambao wanaweza wakapeana wao wenyewe joto.
If it's hot season,
Lakini kama ni nyakati za joto,
they only need the nest box for 1 week.
manake wanahitaji hicho kitundu kwa wiki moja tu.
After 1 week, you can just leave them in this small tractor through the night, they'll be fine.
Manake baada ya wiki moja unaweza ukawaacha wakakaa kwenye hiyo trekta kubwa na wakakaa humo na wako hawana shida.
I think Karisto, I'm not gonna, don't, you need to experiment, but in our area, I think Karisto is now only doing like 4 days.
Na Karisto sasa hivi anafanya kama kwa siku 4 hivi. Lakini unahitaji kufanya utafiti wewe mwenyewe kwenye eneo lako.
But you need to test in your area what is working.
Kwa hiyo lazima ujaribu katika eneo lako ni ipi inafanya kazi kwa namna gani.
Okay.
Naomba niulize hapo kwenye kuwawekea blanketi, na amesema ni muhimu kuku wanapata wadudu na majani. Sasa ile blanketi inakuwa inasaidia nini? Kwa sababu yale majani na wadudu tutakuwa tumewakula.
Sijakuelewa.
Huku tunawawekea blanketi kule kwenye kibanda chao.
Mwalimu hajasema hivyo na hata mimi sijasema hivyo.
What's the question?
Nani amsaidie? Let them answer each of them.
Hapa
So I asked him to answer him.
Okay. What was the question?
The question was just asking that we are putting the goat blankets in these chick houses. We said that no, teacher, he didn't say that, and I have not translated that. So I said that if is anybody understand this? He said that yes. So he's just trying to help him.
What is he saying?
Him?
What is he saying?
He said that in these houses we are not putting the goat blanket inside because we have this chick. But when we are putting that, teacher said that the chicken will help us eating weeds, eating insects, and then when we move later on after finish, we're going to put the goat blanket.
It's actually a good question. Okay, let me answer quickly because it's actually a good question.
Hebu ngoja tulijibu tena hilo swala. Hilo swali.
It is actually better to put the blanket even from the beginning.
Say it again.
It is better to put the blanket from the beginning.
Where?
On the